Wahudumu wa bodaboda kutoka eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, wameitaka idara ya usalama nchini kutowachukulia kama chanzo cha utovu wa nidhamu, bali kitega uchumi kinachowasaidia wengi kujipatia riziki. Wakizungumza na wanahabari Mombasa, wahudumu hao wamesema sekta ya bodaboda imeajiri maelfu ya vijana, hivyo inastahili kuheshimiwa kama sekta nyingine za uajiri. Hata hivyo, wamesema wamekumbatia sheria mpya zilizotolewa na serikali ili kukabiliana na uhalifu katika sekta hiyo. Sheria hiyo mpya zinawataka wahudumu wa bodaboda kusajiliwa na kupewa nambari ya kipekee ya utambulisho itakayojumuisha kaunti, kaunti ndogo na eneo la utendakazi, huku wakihitajika kuwa wanachama wa vyama vya ushirika vilivyosajiliwa, kuvalia sare maalum na eneo lao, na kila kituo kuteua mwenyekiti.
Mke wa mtu akipotea ni bodaboda, watu wakipigana ni bodaboda, wizi ukifanyika ni bodaboda. Si hivyo? Isiwe katika in political arena kuna watu wana plan assassination ili kuchafua jina letu, si vizuri.
Hapo Kenya kuna intelligence wako hali ya juu. Wakati mtu anachukua kitu mnaona ameiba na pikipiki, msichukue pikipiki mkaona pikipiki zote zinafanya kazi ya bodaboda. Naomba Minister for Interior tuwe na utaratibu. Wakati bodaboda mnasikia pikipiki imefanya wizi, msiangukie tu bodaboda, mnafanya rek, mnachukua bodaboda mwenye hayuko mwenye hakuiba, mnaweka pamoja. Hiyo mnatukosea.
Kuanzia kwa Mheshimiwa Ng'ondo Were wakati aliuawa, walisema bodaboda ndio wameua. Sisi hatuna bunduki. Hakuna siku moja tumewahi kuenda training ya kupiga risasi, hatujui. Kuna mwingine lawyer amewawa, waheshimiwa wamekaa bungeni kwa sababu ya bodaboda, wametoa jasho nyingi kutengeza sheria za kukandamiza bodaboda. Mimi ile kitu ningeomba tu, kama hii kitu itafika kule juu, inatakana bodaboda iheshimiwe katika nchi ya Kenya.
Mr. President, wana boda boda, they are your backbone. They have really supported you. They are the hustlers behind your success in the State House. Kindly, tunakusihi Bwana Rais, simama na wana bodaboda na let their work be done easily and softly so that they can diligently earn their living.
Tuangazie siasa. Wakazi kaunti ya Garissa wamehimizwa kujitokeza kwa